Ni kama tutakuwa tunakaa kimya, leo katokea yeye, kesho atatokea mwingine, na kesho kutwa. Leo kamwadhibu mwanawe, kesho atakuchinja wewe rohoni.
Kwa mtoto jinsi alivyo, kwa kipigo aliyomchompiga juzi hakistahili.
Ule mtoto kuongea hawezi, kusema la ukweli. Aliharibika mgongoni, kifupi ni kama ana alama. Yaani kifupi ile mtoto alikuwa yupo katika hali sio nzuri kifupi.
Hizi ni ripoti za ASAM Online TV ambapo siku ya leo ASAM Online TV imefika eneo la Fungurefu, Mto wa Pwani, mkoa wa Kaskazini A Unguja, na kukuletea taarifa ya mtoto aliyepigwa na baba yake mzazi na kujeruhiwa sehemu mbalimbali za mwili wake. Sasa tunakwenda kuzungumza na mashuhuda wa eneo hili ambao wameshuhudia mtoto huyu wakati akipatiwa kipigo hicho na baba yake pamoja na msaidizi wa sheria wa mkoa wa Kaskazini A Unguja.
Kwa jinsi alivyomchapa mtoto, maana ilikuwa kama ameshalia saa 5 usiku, alipotoka kwenye mizunguko yake, baada ya kuingia ndani alijikuta mimi na mtoto tumelala. Akaja akaniamsha. Akaniamsha, mama mu, mama mu, amka. Kwa jinsi mimi nilivyochoka, nikajua labda anataka chakula. Ikabidi mimi nikamwambia, ah bwana, mimi nimechoka. Amka, Mu anakuja. Nikaamka. Kweli nikamkuta Mu amechuchumaa kwenye godoro akawa na Basi mimi nikaendelea tu zangu kulala pale, nikapumzika. Yeye itabidi alivyokuwa huku chini akapanda kwenye godoro, alitaka kumpiga kibao cha matako, kwa vile alivyokuwa kainama anavyo, bahati nzuri akakikosa, akaenda kupiga yale mawe, akayapanga ile yale mawe. Unaona? Alivyopiga yale mawe akatoka nje akaenda kutafuta fimbo. Akaja akawa anamchapa. Baada ya kumchapa pale, mimi nikamchukua mtoto nikatoka naye nje, imadi kwenda kumnawisha kisimani. Unaona? Kwenda kumnawisha itabidi akaenda kuchuma tena fimbo tena. Akaja aje amchape. Nikamwambia mwache basi, ushafanyaje? Umeshamchapa. Itabidi katika kumchapa mtoto akawa ananizunguruka na mimi niko namficha. Imadi simchape. Unaona? Nikamwambia bwana, ni nenda, mtoto ushamchapa. Basi mtoto yule alikuwa hana nguo wala nini. Nitabidi niende kwa mdada mwenye banda ile pale, nikamwomba nguo, nikamwambia naomba kanga nimvalishe huyu, ameshanawa yeye, ameshanawa. Itabidi nikamvalisha ile kanga, afu nikamwambia naomba ulale naye huyu mtoto mpaka asubuhi. Asubuhi itapofika huyu atapomaliza hasira zake, nitakuja nitafanyaje, nitamchukua. Sawa, itabidi yule akamchukua akaingia naye chumbani kwake. Mimi itabidi nirudi kule alipo yeye. Nilivyorudi kule mtoto yuko wapi? Nikamwambia mtoto nishamweka sehemu ameshalala. Kwa hiyo wewe utapomaliza hasira zako asubuhi utafanyaje? Utaenda kumchukua. Akamfuata tena huko kwa mtoto. Unaona? Alipomfuata akamwambia mtoe mtoto, mtoe mtoto. Yule mdada akaanza kagoma. Afu itabidi alipokuwa anagonga mlango, mtoe mwanangu, itabidi yule akamtoa, akamchukua tena akaanza kumchapa. Nikamwambia tena mimi hapo simfuati mtoto, maana kwamba nishakupokonya mtoto na nishampeleka sehemu ya pili. Kama una hasira zako zingine utajua wewe mwenyewe. Kwa hiyo utavyoamua kumchapa mtoto, mimi tena sifanyaje, sikufuatilia. Basi alipokuwa anamchapa ndo huyu kaka wa humo ndani itabidi akaja tena akaanza kugombezana, akamchukua yule mtoto, yule kaka ndo akaja kulala naye huko. Kumchapa mara ile mara kwa mara hapana. Anaweza labda siku ule mtoto anaweza akafanya kosa, labda ndo yani kosa lake ni hilo ambaye hasemi. Anaweza akanya au anaweza sehemu akaenda akija anatupa chupi huko huko, anarudi bila chupi nyumbani. Unaona, akija hapa mimi namchukua namnawisha. Kwa hiyo anapomchapa pale anapomuona kwamba anajinyia. Ehe, anajinyia kwamba anachukua fimbo anamchapa. Mtoto hanyi kwenye nini? Kwenye chupi. Ndio ninapomwambia mtoto hanyi kwenye chupi. Mtoto akitaka kunywa unasema au unavua chupi unachuchumaa unakunywa. Kwa mtoto jinsi alivyo, kwa kipigo aliyomchompiga juzi hakistahili. Kwa kipigo alichompiga. Baba yake ni mtumiaji wa vilevi ambaye ni anakunywa pombe. Kwa hiyo hapo alipokuwa anampiga alikuwa tayari ameshafanyaje? Ameshalewa.
Na labda wewe amekuwa na mazoea ya wewe kukupiga pia?
Hapana, mimi tangu alivyonioa hajawahi kunipiga hata siku moja. Na wala hata kunioa mkono wake kwamba kunitishia kunipiga hakuwahi hata siku moja.
Huyu mtoto wako vipi?
Ni mtoto wangu kufikia, ni mwanae ambaye nimemkuta mimi.
Na wewe una muda gani tangu uendelee kukaa naye?
Na miezi, huyo mtoto na miezi kama 3.
Ana umri wa miaka mingapi?
Miaka nafikiri kama inaendelea 3 hivi kasoro. Kwamba hiki kilichotokea Nikiwe fundisho kwa wazazi wote, ambaye kwa wanawake wenzangu na kwa wanaume pia. Sio vizuri kumfanyia mtoto kitendo kile ambacho kikapitiliza. Ni mtoto anayetakiwa kwamba nikukanya. Na kingine kinachotakiwa wazazi tuwe makini sana na kulea watoto zetu. Yaani tuwe makini na kulea watoto zetu. Hasa sisi wazazi wa kike tuwe makini na kulea watoto zetu. Mwanaume si mlezi wa watoto. Mwanamke ndo mpambanaji mwenyewe wa watoto.
Ugomvi ule ulipotokea, mume wangu mimi akatoka na kumchukua ule mtoto na kuingia naye chumbani. Kwa kutokea na ule mtoto alikuwa alia sana, akamchukua ule mtoto akamleta chumbani huko akamlaza. Ule mtoto kuongea hawezi, kusema la ukweli, kusema hawezi. Sisi tulichokigundua, baba tu alimchapa mwanae fimbo. Kwa kuona mtoto alia sana, ndio akatoka mume wangu na kumchukua mtoto na kumweka ndani. Aliharibika mgongoni, kifupi ni kama ana alama. Yaani kifupi ile mtoto alikuwa yupo katika hali sio nzuri, kifupi watu walivyomwangalia.
Kwa upande wetu tukiwa ni wasaidizi wa sheria, tulipokea simu kutoka kwa Msamaria Mwema na kutupa taarifa kwamba katika hichi kijiji kuna baba ambaye anafanya vitendo vya udhalilishaji kwa mtoto wake, na kiukweli wanajamii hawako tayari kufunguka, lakini kwa mujibu wa tulivyopokea sisi taarifa, tumepokea taarifa kwamba huyu baba kazoea. Hii ndo kawaida yake, anakuwa anapiga mtoto na hapigi, anaadhibu. Anapiga kupita kiasi ambacho hata kama atakuwa anakatazwa, pengine anaelekezwa, anajibu anasema yeye ni wa kwake, kamzaa mwenyewe. Kwa hiyo kama ni wa kwake na kamzaa mwenyewe, aachiliwe tu amfanye anavyovitaka. Kwa hiyo sisi baada ya kupokea taarifa kutoka kwa Msamaria Mwema, tulichokifanya wasaidizi wa sheria, tuliandaa timu, tukatoa taarifa kwa sheha wa shehia wa hili eneo, tukampa taarifa kwamba kuna tukio limetokezea katika shehia yake, na sisi tukiwa wasaidizi wa sheria tunataka kuja kulifuatilia, kwa sababu sisi tunavyoamini mtoto ni mali ya serikali. Hata kama mtu mwenyewe anaona yeye kabeba, kaweka tumboni, kazaa, anahudumia, lakini mtoto ana haki zake za msingi. Kuna sheria ambayo inamlinda, sheria namba 6 mwaka 2011. Hii sheria inakinga mtoto asiweze kuadhibiwa. Kwa sisi tulipopata hili tukio, moja kwa moja tuliliona uzito wake. Tuliandaa safari na timu ya wasaidizi wa sheria pamoja na Wasamaria Wema ambao walikubali kutoa mashirikiano, tukaja zetu mpaka katika eneo la tukio. Na tulipofika eneo la tukio, tukaomba sasa tuletwe sehemu husika. Bahati nzuri tulikuja katika sehemu, na tulipofika tulimkuta huyo mtoto mwenyewe amehifadhiwa na Wasamaria Wema, kwa maana kwamba hayuko kwa wazazi wake. Baada ya hapo sasa tukaanza kufanya mahojiano na Wasamaria Wema, wakatuelekeza, wakatuambia kwamba huyo mtoto alipigwa usiku wa juzi saa 5 ya usiku. Na wakati alipokuwa anampiga alikuwa anampiga kwa hasira zote. Lakini kwa bahati nzuri mama mlezi wa mtoto huyu ambaye ni mke wa huyu mtenda kosa alijaribu kumchukua huyu mtoto na kumuhifadhi kwa lengo la kumsitiri asiweze kupigwa, lakini baba alikuwa ana jazba ya kupindukia na alisema huku akiwa anatamka, nitamuua. Kwa hiyo majirani sasa waliposikia ile kauli, ndipo walipotoka wale majirani kuja kumchukua yule mtoto na kumuhifadhi katika nyumba yao ili yule mtoto aweze kunusurika. Kwa hiyo sisi tulipofika kuchukua maelezo na tulipopata ridhaa kwa sheha, tukachukua na yale maelezo kwa hatua tulioichukua, tulimbeba mtoto kama ni wasaidizi wa sheria, ni sehemu yetu kulinda mtoto. Tukapiga simu kwa afisa ustawi pamoja na afisa wanawake na watoto, tukapiga simu kwa mratibu wa hii shehia, tukapata baraka zao, tukamchukua mtoto tukaingia naye kituo cha polisi Mkokotoni. Bahati nzuri tulipofika kituo cha polisi Mkokotoni, askari kwa hapa tunawashukuru alhamdulillah, walitoa mashirikiano ya kutosha, wakatuandikia PF3 kwa ajili ya kumchukua mtoto kwenda naye One Stop Center Kivunge, mkono kwa mkono. Tulipofika naye mkono kwa mkono, tukachukuliwa maelezo na kituoni pale tukachukuliwa maelezo, mtoto akapatiwa matibabu. Baada ya kupatiwa mtoto matibabu, tukaiomba sasa serikali kupitia jeshi la polisi kwa hichi kitendo ambacho huyu baba kakifanya, pamoja na kwamba ni mtoto wake kamzaa mwenyewe, sheria ichukue mkondo wake. Kwa pale ikatolewa gari na askari polisi akaja kuchukuliwa baba, na mpaka sasa hivi ninapozungumza baba yupo katika kizuizi kituo cha polisi. Na kwa sasa hivi alhamdulillah tunashukuru yule mtoto tunasema kahifadhiwa katika mikono ya Wasamaria Wema na yuko anaendelea na matibabu na hali yake inaendelea vizuri. Wito wangu kwa wanajamii, wanajamii tumekuwa na tabia ya kuyatetea au kuyaficha matukio ya vitendo vya udhalilishaji, kwa sababu unakuta linapotokea tukio wanakuwa wako moto, wanaogopa. Lakini sasa ukija hapa mtu anakuambia nitatoa mashirikiano, lakini inapotaka kuanza kuchukuliwa ile hatua, kila mtu unamkuta anaanza kujificha, anajiweka pembeni, sijui anamaanisha nini.
Kama ni woga, kufa kila mtu siku ikifika atakufa tu. Usiwe na oga. Tunatakiwa sote tuwe mstari wa mbele kupambania vitendo vya ukatili kumalizika. Serikali ili jambo hailitaki. Kwa hiyo wito wangu kwa jamii, tuwe tayari kutoa matukio au kuyaripoti matukio ya vitendo vya udhalilishaji, kwa sababu lengo tunamaliza sote, vita yetu ni moja, kumaliza vitendo vya udhalilishaji hapa Zanzibar. Kwa hiyo wanajamii, na kuombeni tuwe tayari kutoa matukio na tuwe tayari kutoa ushahidi, ili wanaotenda vitendo vya udhalilishaji na wao wapatiwe haki zao za msingi. Lengo unapomripoti yule ataacha kuendelea kutenda vitendo, lakini kama tutakuwa tunakaa kimya, leo katokea yeye, kesho atatokea mwingine, na kesho kutwa, leo kamwadhibu mwanawe, kesho atakuchinja wewe rohoni. Kwa hiyo tuacheni kuyalea haya matukio. Asanteni sana.
Aidha, ASAM Online TV inatoa wito kwa wazazi na walezi ambao wamekuwa na tabia ya kuadhibu watoto mara kwa mara kuachana na tabia hiyo, kwani inaweza kupelekea madhara makubwa baadaye. Kutoka hapa wilaya ya Kaskazini A Unguja, ni mimi Safia Hussein, nyuma ya kamera Jabir Ridwan.